Absent ya anointing.
Yes.
Ni kwa sababu Isaya 10:27 inasema anointing breaks the yoke, inavunja yoke na inatoa nira kutoka kwa mabega yetu.
Yeah. The yoke. Ya, kwa sababu ni kweli kabisa haya tumeyashuhudia wengi, tumeng'ang'ana.
Naam. Mhm.
Si kwa ndoa, si kwa kupata kazi, si kifedha, si kiafya, mung'ang'ano ambao si wa kawaida.
Mm. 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 Sio kawaida. Mimi naamini hivi.
Oh,
Huwezi okoka na ukae katika Mungu, katika Bwana miezi 6. Yaani miezi 6 haujaipata muujiza, hujaipata tofauti. Achana na hiyo wokovu.
kuna shida.
Achana na wokovu. Kama ni hivyo, achana na wokovu. Miezi 6. Hey! Wengine wetu,
Na si kumaanisha ati kitu kikubwa, lakini kuna mambo yanafanyika.
we, unajua Mungu tuna grow from glory to glory.
Kuna maombi Mungu. Ehe. Pole pole to glory. Yes.
Tunainuka kiwango hadi kingine. Na wacha nikwambie, Mungu anakupenda kiasi ya kwamba kuna vitu atakunyima kwa sababu ya upendo wake kwako.
Ndio.
Kwa hivyo haimaanishi Mungu hajatenda. Kwa mfano, umeona mtu ni mgonjwa, analia, ana uchungu, naambia, Mungu, ondolee huyu dada uchungu huu. Na bahati mzuri ama bahati mbaya, huyo mtu ambaye umemwombea Mungu amuondolee uchungu, afe. Unajua bado Mungu amejibu maombi.
Kabisa.
Ni kwa sababu huyu mtu sasa ule uchungu hata usikia tena.
Ndio.
Tatizo ni kwamba wakati unakuwa mtu wa kuomba na neno la Mungu haliko ndani mwako, unajipata unataka vitu vifanyike jinsi wewe unavyotaka na sio vile ambavyo Mungu anafanya.
Unavyotaka.
Na ningependa hii inaandamana na mtu ambaye aliniuliza swali lingine hapa leo, na nitajibu hivi.
Ndio.
Kwa nini watu wengine wanaomba mpaka wanaomba katika lugha, katika ndimi na miujiza haifanyiki? Wacha nikwambie. Wakati tunapoomba katika ndimi, katika lugha, Roho Mtakatifu huwa anachunguza neno la Mungu ambalo liko ndani ya moyo wako.
Yes. Yes.